Asanteni sana Wakenya, mimi shemeji yenu nimepata demu Mkisii, Mkisii kanitafuta, ila kasema nimtumie hela. Nimemwambia subiri subiri nije nimpe nikifika huko kwenu, anasema nitumie. Ah, mimi nataka nimtumie nisije nikafika kanikimbia. Sasa maana asubuhi aliniambia nitumie, naona anang'ang'aniza sana kwenye masuala ya kutuma tuma hela. Sio shida, kama kashanipenda na mimi nimempenda basi. Au nikifika anaweza kanikimbia nikaja Kenya nikakuta amenizimia simu. Wanaonekana wako romantic mpaka kabila linaitwa Mkisii. Maana yake hao kwenye masuala ya kukisi na nini ni uhakika. Asanteni jamani. Kwani tabia yao hasa nyingine huwa ni nini? Manake naona sasa mwisho ningepata kabila la wakorofi. Wakisii si watu safi eh? Eti tutadumu nyumbani. Mkisii, I love you, baba mkwe, mama mkwe. Jana tulivyoongea bwana amenitafuta demu wa Kikisii. Nashukuru sana wa Kenya. Nimewasemesha video moja, nimepata na mchumba. Asante sana. Au Wakisii hawafai, nitafute kabila gani linalofaa? Maanake kila anachomwambia anajibu ndio. Niambia tutaishi milele mimi na wewe, anasema ndio. Unaweza kulima? Nikitafuta sehemu, kwa sababu huku kwetu masuala ya kulima huwa yapo, anasema ndio. Wewe ni mvumilivu? Anasema ndio. Nipe niongee na mzazi. Yaani mimi niongee na mzazi wake, anasema ndio atanipa, lakini kwa muda ule hajaniambia niongee naye. Inaonekana ni watu safi eh? Wakisii! Watu wa kukisi, asante. Jina tu limenishawishi, inaonekana hamna shida. Eti wa Kenya, Wakisii si watu poa eh? Safi eh? Baba bana.
Oh my God.
Asante.
Kaka, naomba hela.
Dada, hela ningekuwa nayo ningekupa. Allah.
Hivi unajisikia unachokiongea?
Unapaona pale? Pale nitakufia pale, na ningekufa lazima madokta wangekuja wangepima, wangegundua kama nimekufa na njaa. Haya. Duka lilipojaa hivi na mimi nifie pale, si wangesema umenitoa kafara wewe. Nilichokifanya nimekuovertake kifo na wewe nimekusaidia kwa sababu wewe ungepata msara. Kumbuka waga mnasema kwamba oh, sasa kuliko afie pale, si bora ungekuja ungeniomba hapa juice na mkate au na andazi ningempa. Sasa kabla hujanipa dada, nimeamua nikusaidie, nime nani mwenyewe tu nimekupa.
Unajielewa kweli?
Dada, hichi ninachofanya na kusaidia wewe. Sema tu wewe ni mgumu kwa sio ni kabila gani?
Kabila limeingilianaje hapo? Naomba hela.
Ehe, muniondoke mimi nisije nikakuomba soda kubwa. Zamani pale kuna nini?
Wewe uone, unaona kabisa anagawa hela afu na yule kuna nini?
Wanagawa hela.
Eh. Nataka zile hela. Sasa ngoja nikwambie. Kila kitu achacho kuuliza, wewe jibu tu PM Furniture tuko Dodoma mtaa Mkuu.
Je, mfanicha tuko Dodoma mtaa huu. Wewe utapewa hela?
Ah, mimi.
Ngoja.
Haya jamani, kama nilivyowaambia, maelekezo yote nimeshawapa. Wiki ijayo kazi inaanza. Yaani ukivunja utaratibu wangu sina.
Pole. Dada hiki.
Vipi wewe? Eh?
PM Furniture tuko Dodoma Nkuhungu.
Ndio, sisi ni PM Furniture, tumetoka Dar na sasa tupo Dodoma. Wewe tukusaidie nini?
Hela.
Sasa mbona wote waliokuwepo kwenye listi hapa mimi nimeshawapa. Wewe unazungumzia hela gani kwanza? Kuna kazi, kama uko tayari kufanya kazi na sisi PM Furniture, hamna shida.
Sasa mimi pale nje kuna dogo kaniambia nikija kusema hivi eti mnanipa hela. Hey, kumbe pa kufanya kazi. Basi.
Fuko la nyanya hiyo hela mliopewa naenda kuiombea, hamtafanikiwa.
Mambo ya amekupa shilingi ngapi?
Hivi wewe kumbe mtoto wewe ni mwongo, si ndio? Umeniambia pale wanagawa. Haya, twende
Tena mimi
unaenda kutupa. Allah. Maji ya kunawa kwa wapi?
Wewe ndugu yangu kama unataka ule hapa, unaendelea kidogo uniimbie. Maana hamna kazi ya bure.
Ah, sasa hivi mnaiachana, si ndio?
Uniimbie nilizike ndo ule.
Nyimbo gani sasa mnapiga vipi? Oh. Ah. Kenha oya isongangane onise ibani timakoleba oh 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 aila unibangini na forever. Leta maji wasile.
Yaani haujui kabisa kuimba.
Najui kuimba bwana.
Haujui.
Sio, nipigie nyingine nani? Nipigie coming home. Coming home, coming home. Where I is coming home. Where kuneke kudalukwe. Oh, but
Eh.
weka mchoyo bwana, tuseme uanza ngoja.
Ah, kina Salma kweli wana kazi. Yaani ndugu yangu unaimba nini hapo ndugu yangu?
Naimba nini?
Wewe ni kama unanipigia kelele.
Coming home, manake sio nyumbani. Na nani? Ah, nyimbo kali sana.
Hamna, nisikilize. Niimbie kwanza nyimbo.
Acha kuwa mchoyo bwana.
Nisikilize basi.
Yaani kama kwa treni yako hapa unaninyima ndugu yangu.
Wanaume tusikatae wanawake jamani, huwezi jua tazaa nini. Kuna ex wangu niliachana naye muda kweli, yani nikajua na kuenda lazima tahangaika. Nimekutana naye leo ndugu yangu ana mtoto wa kiume mweupe. Katoto handsome. Na kilichoniuma zaidi, kale katoto kana adabu, kamenishika, shikamoo. Mama yake ananikata jicho. Yaani ile jicho ukimwangalia usoni mama yake unaona kabisa ni mtu anayezungumza kwamba ukikiona cha nini wenzako anaweza atakipata lini. Nikipata mwanamke sasa hivi mimi nahakikisha nimezaa naye. Sijui nitazaa nini. Hivi ujue pale mama yake alipokuwa ananiangalia nilikuwa najiuliza kwamba hasa hapa sijui ananionaje, anaona kama vile mimi nilikuwa sina nguvu za kiume. Au Mungu nisaidie. Mimi sijui nitazaa nini. Anisaidie tu Mungu, nisije nikazaa toto kama Cox dawa yao. Toto linashinda tu mtandaoni na comment ujinga tu. Au nazaa toto kama Mr. Mwai. Aibu.